Ebana, hii ni habari njema kweli kweli. Hii ni habari ambayo wanachadema wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli. Kupitia katika ukurasa wa X wa Chadema Tanzania, wameandika maneno haya na kuposti picha ya Godbless Lema. Na maneno haya wameandika hivi: usiku huu mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema ameachiwa kwa dhamana katika kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ndivyo ambavyo ameandika Chadema. Lakini pia posti ya chini Chadema pia wameandika kwamba usiku huu makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu amepata dhamana katika kituo cha polisi Mbweni. Mwisho wa kunukuu. Hizo ni taarifa kutoka Chadema. Wamethibitisha kwamba tayari makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye alikamatwa majira ya asubuhi siku ya hii leo, kwa maana siku ya maandamano tarehe 23, tayari ameachiwa tena kwa mdhamana kutoka katika kituo cha polisi Mbweni. Lakini pia Godbless Lema ambaye alisafiri kuja Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wa ndege, mwisho wa siku akakamatwa na yeye tayari ameachiwa. Lakini swali ambalo watu wengi wanajiuliza, je, Freeman Mbowe mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ameachiwa? Jibu ni bado, kwa maana Freeman Mbowe bado hajaachiwa. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, pengine wanachadema wakapata taarifa nyingine ya kwamba Mbowe kaachiwa. Kwa maana mpaka hapo kama Mbowe akiachiwa, basi viongozi wote wa Chadema watakuwa tayari wameachiwa. Kitu ambacho jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania wamekifanya ni kutuliza ghasia, kama ambavyo walisema ya kwamba wale watu ambao wataandamana basi watashughulikiwa kisheria, na sheria ndivyo ilivyofanywa hivyo, kwamba mtu unakamatwa, unawekwa ndani na baada ya muda unaachiwa ili mambo mengine yaendelee, kupisha jamu na vurugu ambazo zingetokea siku ya hii leo. Ndio lengo la polisi. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.